Half of my years. Nikiwa 100 years. Atakuwa many years?
Kitui.
Kitui. Kambani.
Okay.
Hello guys, what up and welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, this is Presenter Samuel. Na kama kawaida tunasemanga hapa is the home of pleasure and treasure. Kama kawaida niko na mademu hapa, nataka kuwauliza maswali kiasi. The first question. Uko tayari?
Eh.
First of all, introduce.
Kwa majina naitwa Penina Chalo, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Rongo University.
Nyumbani ni wapi?
Nimetoka Kitui.
Kitui. Kambani.
Ukambani.
Okay, mi naitwa Debra Cheng, mwanafunzi chuo kikuu cha Rongo, natoka side za Busia.
Busia. Okay. The first question. Nikuulize, tuseme mimi sahii nikiwa niko 10 years. Na nikiwa 10 years, ndugu yangu half of my years, nikiwa 100 years, atakuwa many years?
Umesema sasa uko miaka 10 na
Sahii niko 10 na ndugu yangu ako half of my years. Nikiwa 100 years, atakuwa many years?
50.
50. Na wewe,
Ukiwa 100
nikiwa 100 atakuwa miaka mingapi?
atakuwa 50 years.
50.
Yeah.
Mbona ni 50? Hebu tueleze kiasi.
Cause umesema ukiwa 10 years aka half. Hii ya half meaning ni 5, si ndio?
Ako 5,
Sasa ikiwa ni 100 meaning pia atakuwa a half ya 100, that's 50.
50.
Yeah.
Pia unaeleza hivyo?
Eh,
Hamjapata. Tuwekeeni answer hapo kwa comment section. The next question. Nikuulize, nilikuwa napita njiani, nikaumwa na nyoka. Nani atanisaidia?
Nani atakusaidia?
Nilikuwa napita njiani, nikaumwa na nyoka.
Eh.
Nani atanisaidia?
Ulikuwa unapita njiani.
Nilikuwa napita njiani, nikaumwa na nyoka.
Eh.
Nani atanisaidia?
Pita ndiye atakusaidia.
Na nilikuwa napita njiani.
Eh. Eh.
Na unasema aje?
Cause ulikuwa unapita njiani.
Pita ndio mlikuwa napita njiani.
Eh.
Okay.
Mm.
Nimepata hiyo. So, the next question. Nasema, nilitumwa na mama kusaga unga. Njiani nikakuta mto umefurika. Nitavukaje?
Uli?
Nilikuwa nimetumwa na mama kusaga unga. Nikakuta mto njiani umefurika. Nitavukaje?
Ukakuta mto njiani umefurika. Hey, kuna mto ingine kwa njia huwa inafurika.
Si ndio, si mto inaweza kuwa inapitia hapo kwa njia. Then nikakuta imefurika. Nitavukaje?
Utavuka aje? Hiyo inakaa ngumu.
Na unasema aje?
Ulikuwa wapita njiani ukapata mto umefurika.
Nilikuwa nimetumwa kusaga unga na mama.
Mm.
Nikakuta mto umefurika. Nitavukaje?
Utaingia ndani ya mto swim.
Nisi.
Eh.
Umepata answer? Umepata answer?
Mimi naweza sema utachukua mti uweke uvuke nayo.
Naweza wapea answer. Unga. Na unaweza enda kusaga unga. Na unga wetu umesagwa.
Oh, aki hatujaribu.
The next question. Mtoto mdogo anazikwa kaburi la futi 3. Mtu mzima atazikwa kaburi la futi ngapi?
Mtoto mdogo anazikwa.
Anazikwa kaburi la futi 3. Mtu mkubwa atazikwa kaburi ya futi ngapi?
Atazikwa tu kaburi ya futi 3.
Na unasema aje?
Mtoto pia ni binadamu. Hivyo basi binadamu atazikwa pia kwa mtu mzima atazikwa kwa futi 3 pia.
Okay. Kuna hii swali lingine ilileta utata sana. Nikuulize. Chupa iko mbele ya chupa. Chupa iko nyuma ya chupa. Zote ni chupa ngapi?
Chupa iko mbele ya chupa.
Mbele ya chupa kuna chupa na nyuma ya chupa kuna chupa. Zote kuna chupa ngapi?
6.
6. Na unasema aje?
Hapo zinaweza kuwa umesema mbele ya chupa kuna chupa
Mbele ya chupa kuna chupa na nyuma ya chupa kuna chupa. Zote ni chupa ngapi?
Mbele ya chupa Kuna chupa na nyuma ya chupa kuna chupa.
kuna chupa. Zote kuna chupa ngapi?
Chupa mbili.
Chupa mbili.
Eh.
Na unasema aje?
Mimi nasema 6 juu kila chupa ina kifuli yake.
Kila chupa iko na kifuli.
Kifuli.
Ama kwa si sita. Hakuna chupa ina miguu, kwa hivyo hakuna venye itaweza kuwa mbele nyingine.
Si ukiwa umeweka, tuseme umeweka chupa hapa hapa.
Yaani imesimamishwa mbili.
Uweka chupa hapa. Si unaweza weka ingine mbele na ingine nyuma.
Eh.
So unaulizia hapa kuna chupa ngapi?
Kuna chupa ngapi sasa? Ni chupa tatu basi.
Chupa tatu.
Mm.
Huyu amepata. Chupa mbili.
Kwa nini mbili?
Kuna chupa mbili. Kwa sababu tuseme kuna chupa hapa na kuna chupa ingine hapa. Hapa mbele ya hii chupa kuna hii chupa.
Kuna chupa na nyuma ya hiyo chupa kuna chupa.
Na mbele na nyuma ya hii chupa kuna hii chupa hapa nyuma. So itakuwa mbili. The next question. Tuseme mfalme aliwapeleka watoto 10 kuishi msitu wa mbali. Aliporudi after 15 years alipata kuna watoto 4 tu. Nini iliwafanyikia watoto wengine 6?
Hata kuna watoto.
Hebu rudia swali.
Swali linasema hivi, mfalme aliwapeleka watoto 10 kuishi msitu wa mbali. After 15 years kurudi, alikuta kuna watoto 4 tu. Nini kiliwafanyikia watoto wengine 6?
Watoto wengine sita. Acha kwanza nifikirie.
Naye
Walipata kuwa wameshakuwa wakubwa.
wameshakuwa wakubwa.
Mm.
Umepata. Hiyo video ingine tulikuwa nayo hakuna mwenye alipata. Swali lingine nauliza, nini kinapatikana kwenye siku zote za wiki isipokuwa Alhamisi na Ijumaa?
Mm. Rudia tena.
Nini kinapatikana siku zote za wiki isipokuwa Alhamisi na Ijumaa?
Ngoja nifikirie kwanza.
Na unasema aje?
Ati nini?
Swali inauliza hivi, nini kinapatikana katika siku zote za wiki isipokuwa Alhamisi na Ijumaa?
Isipokuwa Alhamisi na Ijumaa.
Na Ijumaa.
Sasa ni Jumatatu.
Jumatatu ilipatikana siku zote.
Siku yenye haipatikani.
Umefikiria?
Alhamisi na Ijumaa.
Swali linauliza hivi, nini kinapatikana siku zote za wiki isipokuwa Alhamisi na Ijumaa? Hicho kitu kwa kila siku ya wiki isipokuwa Alhamisi na Ijumaa.
Oh.
Anza ni nini?
Hiyo ni Juma.
Juma.
Eh.
Umepata. The next question. Nasema the next question. Nina miji bila nyumba.
Una?
Nina miji bila nyumba. Yaani niko na city lakini hakuna nyumba ziko huko.
Oh, miji.
Miji bila nyumba.
Mm.
Niko na vyanzo vya samaki vya maji bila samaki.
Mhm.
As in niko na like oceans na hakuna samaki wako huko.
Mm.
Mimi ni nani?
Wewe ni nani? Uko na miji bila nyumba.
Niko na miji bila nyumba.
Mm.
Niko na vyanzo vya maji bila samaki.
Mm.
Naweza sema pia niko na milima bila miti.
Mm. Mm.
Mimi ni nani?
Watu wewe ni nani? Wewe unaweza kuwa maji ama
Naweza kuwa maji. Maji yako na miji.
hapo kando ya maji kuna miji.
Unasema aje?
Bahari.
Bahari. Bado hujapata.
Ah, bado sijapata.
Nirudie question tena.
Eh.
Swali linasema hivi. Niko na miji bila nyumba. Niko na miji bila nyumba. Niko na mlima bila miti. Na pia niko na vyanzo vya samaki. Niko na vyanzo vya maji bila samaki.
Yai.
Acha niwapee answer.
Hiyo inakaa tricky.
Answer ni nini? Map.
Oh.
Map. Si map iko na minji.
Oh. Eh.
Napata kwa map kuna Nairobi City. Hakuna nyumba ziko huko.
Oh.
Swali lingine. 9 minutes. Mimi na ndugu yangu tulienda sokoni.
Mm.
Kwenda sokoni tukanunua fahali. After 2 years fahali.
Fahali, ng'ombe. Oh, eh.
After 2 years hiyo fahali akazaa ndama wawili.
Yeah.
Nao ndama wawili tulikuwa tugawanye na ndugu yangu.
Mm.
Kila mmoja atapata fahali wangapi?
Ah, fahali haiwezi zaa 'cause ni ndume.
Oh.
Eh.
Umepata, hata hakuna maana ya kuja pande yako. Umepata answer kama umetulia tu.
Swali lingine, naanzia na wewe. Ajali mbaya ilitokea mpaka wa Tanzania na Kenya. Na hiyo ajali mbaya ilipotokea, watu waka nini? Wakapata ajali, wengi wakaumia. So naulizia mahututi watazikwa wapi?
Ajali ilitokea katika mpaka wa Kenya,
Mpaka wa Kenya na Tanzania.
Tanzania. Hakuna nini? Inaitwaje?
Nini?
Inaitwa
Nimeulizia mahututi watazikwa wapi? Ni Kenya ama ni Tanzania?
hakuna mpaka inakuwa inasemekana hakuna visible mpaka.
Visible. Na unasema aje?
Mi nasema mahututi hawajakufa, sasa kwa hivyo hawawezi zikwa.
Hiyo ndio ilikuwa inakushinda. The next question. Mtoto alikuwa amevaa glasi mkono mmoja, glass mkono mmoja, na mkono mwingine mpira.
Glass.
Penye alikuwa anatembea, kwa bahati mbaya mpira ukaanguka, ukadunda mara tatu. Glasi itabaki vipande vingapi?
Ati alikuwa amevaa glasi.
Alikuwa amevaa glasi mkono mmoja na mkono mwingine mpira. Penye alikuwa anatembea, kwa bahati mbaya mpira ukaanguka ukadunda mara tatu. Glasi ilibaki vipande vingapi?
Ati alikuwa anatembea.
Alikuwa anatembea kwa mkono mmoja alikuwa amebeba glasi. Mkono alikuwa
Kubeba ama kuvaa?
Kubeba ama kuvaa.
amebeba kubeba, na huu mkono mwingine alikuwa amebeba mpira.
Oh, kubeba.
Kwa bahati mbaya mpira ukaanguka ukadunda mara tatu. Glasi ilibaki vipande vingapi?
Na labda kuangusha glasi. Si aliangusha mpira.
Kwa nijibu swali langu.
Na glasi, vipande ya glasi huwezi hesabu kwa zikianguka zitakuwa tu mingi, sasa huwezi jua idadi.
Huwezi hesabu. Na unasema aje?
Nasema mkono uliokuwa umebeba mpira sio mkono uliokuwa umeshikilia glasi. Kwa hivyo mkono uliokuwa umebeba glasi ndio uliangusha, not glass but ball ndio ilianguka peke yake.
So ball ndio ilianguka.
Eh, si glasi.
Nimepata. So the next question nikuulize, twiga ana macho mawili, simba ana macho mawili, ndovu ana macho mawili, na sisi tuna macho mangapi?
Binadamu.
Mimi sijakuulizia binadamu, nimekuulizia sisi tuna macho mangapi?
Oh, sisi tuko wangapi? Sisi tuko wangapi kwani?
Nawe nijua answer.
Sisi tuna macho sita.
Macho sita,
Kwa sababu tuko hapa watatu.
matatu,
Tuko macho nne.
Macho nne. Mbona
Ndio ni mimi na wewe umeniuliza.
mimi na ndio nimekuuliza. Huyu ndiye amepata, ndio hapa tuko watu watatu. Kwa hii kamera tuko watu watatu. Kuna six eyes. Hiyo ndio imekushinda. So guys, tumekuwa tukipiga gumzo naye Penina na Debra.
Debra.